Katika operesheni hii maalum watu ambao ni watuhumiwa 29 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wamekamatwa. Lakini pia katika kipindi hicho nimechokitaja cha muda huo, operesheni hii maalum ambayo ni ya kanda maalum ya Dar es Salaam, polisi kwa kushirikiana kwa karibu na kikosi maalum cha kuzuia ujangili wamefanikiwa kuwakamata watu watatu maeneo ya Ubungo National Housing, na baada ya kuwapekua kwenye nyumba ambayo walikuwepo, walikutwa wakiwa na vipande 25 vya meno ya tembo ambavyo uzito wake umekadiriwa kuwa ni, baada ya kupima, uzito wake umeonekana ni kilogramu 20.9, na uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa vipande hivyo vya meno ya tembo kuna uwezekano mkubwa wa tembo wapatao 14 wakawa wameuawa katika maeneo tofauti tofauti ambayo uchunguzi bado unafanyika. Watuhumiwa hawa ni Gabriel Mgana, hili ni jina Gabriel Mgana, mkazi wa Ubungo National Housing, lakini amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Hafanan Yona, ni mkazi wa Kinyerezi. Alikuwa pia mtuhumiwa mwingine aliyekamatwa katika tukio hili la kupatikana na meno ya tembo kinyume na sheria, mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Felician Sirili ambaye naye anadaiwa ni mkazi wa Kinyerezi. Watu wengine wanne akiwemo Khatibu Abdalla na wenzake watatu wamekamatwa katika maeneo mbalimbali tofauti ya jiji la Dar es Salaam wakijihusisha na kufanya makosa ya wizi kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kuwafuatilia na kuwakamata, watuhumiwa hawa wamekutwa na laini za simu za mitandao tofauti tofauti 46, lakini pia wanavaa vizibao vya makampuni tofauti tofauti ya simu, lakini pia walikuwa na simu 14 ambazo wanazitumia kujifanya wanasajili laini kwa watu au kuwarekebishia matatizo yanayohusiana na simu. Lakini pia wanavyo vitambulisho vitatu ambavyo wanajifanya ni vyao lakini ni vya bandia. Watuhumiwa hawa nao wanahojiwa kwa kina na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kuhusiana na matukio ya kihalifu ya wizi kwa njia ya mtandao kama walivyotenda. Ipo vita dhidi ya madawa ya kulevya ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia taarifa mbalimbali na kuzifanyia kazi watu wanaojihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia madawa ya kulevya. Watuhumiwa mbalimbali wamekamatwa, lakini pia miongoni mwao wamekamatwa watuhumiwa ambao walikuwa wanasafirisha madawa ya kulevya ya mashambani ambayo wamekwisha ya process na kuyaweka kwenye masanduku maarufu kama tranka, masanduku ambayo yanatumika sana na watoto wa shule wa sekondari. Kwa hiyo bangi ambayo imesindikwa na ambayo iko tayari kuuzwa katika maeneo mbalimbali imekamatwa kwenye masanduku. Matatizo ya bangi, ukiachana na afya, yamekuwa ni kichocheo cha baadhi ya watu baada ya kutumia kufanya vitendo vya kihalifu vya uporaji, lakini vitendo vya kihalifu vya kuvunja nyumba usiku na wakati mwingine mchana, Na wakati mwingine kufanya vitendo vya kubaka ambavyo ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo tunakabiliana nayo.